Habari, mimi ni Chungarunza. Tunaanzia na huko Mwanza ambapo watu wanne waliokuwa wakishukiwa kuwa na virusi vya ugonjwa wa korona mkoani Mwanza wamethibitika kuwa hawana virusi hivyo. Akizungumza na vyombo vya habari katika kituo maalum cha kupokea washukiwa wa ugonjwa wa korona kilichopo Busweli wilayani Ilemela, mkuu wa wilaya ya Ilemela Dr. Severin Lalika amewatoa hofu wananchi kuhusiana na ugonjwa huo. Taarifa zaidi huyu hapa Reginald Ndasika kutoka Mwanza.
Akielezea namna serikali ilivyojipanga kukabiliana na ugonjwa huo ikiwemo utoaji wa taarifa sahihi, mkuu wa wilaya Ilemela Dr. Severin Lalika amewataka wananchi kupuuza taarifa za mitandao ya kijamii zinazolenga kuzua taharuki.
Siku ya Jumatatu wiki hii tulipokea taarifa ya Mfilipino mmoja kule uwanja wa ndege. Mfilipino yule alifuatiliwa mahali alipo akachukuliwa kuletwa hapa kituoni. Majibu yalisharudi kwamba kwa kweli hakuwa na ugonjwa wa korona. Siku iliyofuata tulipokea wagonjwa watatu hapa wakitokea hospitali ya rufaa pale Bugando. Hao walikuwa ni Wachina wawili, nao sampuli zilishachukuliwa zimeenda kupimwa, wameonekana hawana korona.
Naye mganga mkuu wa wilaya Ilemela Dr. Charles Samson amewataka wananchi kuzingatia matumizi sahihi ya barakoa ili kujiepusha na magonjwa yatokanayo na uvaaji usio sahihi wa kifaa hicho.
Wasiendelee kuvaa gloves na mask, kwa sababu zile mask sasa hivi tuna recommend avae mtu anayekohoa au kama unatoa huduma ndo mhudumu wa afya avae, lakini watu wasianze kuvaa mitaani tu, haziwasaidii.
Kwa upande wao wananchi wamesema hawana uelewa wa kutosha juu ya ugonjwa wa korona na kuiomba serikali kuendelea kutoa elimu zaidi ili kuepukana na ugonjwa huo.
Elimu hatujaipata ile ya uhakika kwamba ugonjwa wa korona unaanzaje, unafanyaje mpaka kufikia kwa mtu mlengo kwamba huyu ana ugonjwa wa korona. Tunasikia tu kwenye mitandao.
Tunaiomba serikali yetu itupe uelewa, uhamasishaji kuhusu sisi wananchi tupate kujikinga vipi na hili gonjwa hatari.
Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.
Na wananchi wa jiji la Mbeya wamesema bado elimu dhidi ya ugonjwa wa korona inapaswa kuendelea kutolewa katika kaya zao, huku baadhi yao wakihofia biashara zao kupoteza wateja kutokana na ugonjwa huo. Adolf Bata kutoka Mbeya ndiye aliyezungumza na wafanyabiashara hao na hii hapa ni taarifa yake.
Tupo katika jiji la Mbeya ambapo tumeweza kuzungumza na baadhi ya wananchi mbalimbali pamoja wakiwepo wafanyabiashara ndogo ndogo. Wao wanasema kwamba kutokana na serikali kuweza kusitisha baadhi ya mambo mbalimbali, biashara zao zimeanza kuwa mbaya na sintofahamu. Wengine wanasema kwamba wameshindwa kutimiza malengo yao kama vile ambavyo wamepanga. Pilika pilika zikiendelea katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya, shughuli za watu zikifanyika kwa tahadhari kubwa, huku baadhi ya wafanyabiashara wakitaka kutolewa elimu ya kutosha.
Ya hilo kwetu, alafu wewe ulikuwa unanunua nguo alafu pesa ukawa huna. Kwa watu wamebezi kwenye chakula, hawajabezi kwenye kununua hizi nguo wala nini saizi.
Imekuwa watu wanatilia mashaka ya kusema hizi biashara za mtumba labda kuna virusi vya korona, lakini ambavyo sio kweli. Hii mitumba ambayo iko safi.
Katika soko la Sido nafikiri tumeathirika kutokana na ugonjwa wa korona. Watu wamekuwa waoga, wameshindwa kufika maeneo husika biashara, kwa hiyo biashara imekuwa ngumu.
Tutoe elimu kwa wananchi wachache wachache pale inapowezekana.
Katika baadhi ya maeneo wengine wameonyesha kutojua kabisa tahadhari zinazopaswa kuchukuliwa.
Kikubwa nafikiri kwa mji wetu bado uelewa ni mdogo, bado hawajaelewa, yani bado hawana ile tahadhari, kuchukua tahadhari bado.
Corona ndio tunahudumia wateja pale tunapobadilishana zile pesa, tunanawa mikono, umeona, tunanawa mikono kama tunataka tule au tunataka tufanye nini, tunanawa mikono, hatuwezi tukala kati ya
Kwa tunachohitaji labda elimu zaidi, tungepewa elimu zaidi, maana sisi wananchi wa chini unajua tena mambo yanavyotokea, unaweza kukuta watu wanachukulia kama ni ugonjwa wa kawaida, lakini
Baadhi ya wanaofanyia saluni za kiume na kike nao wanasema wanachukua tahadhari zaidi kwa wateja wanaowahudumia.
Na huwa tukihudumia wateja kwa ajili ya ugonjwa wa korona, tunafanya namna hii ili tusipate ile hewa kuambukizana, maana korona inaambukizwa kushikana mikono.
Kwa hiyo akinawa anaingia ndani saluni, mimi mwenyewe nikimaliza kumnyoa, japo na kwamba japokuwa nimevaa hivi vidude, lakini napo Nitanawa nikishamaliza shughuli zangu.
Jonas Lulandala ni mganga mkuu wa jiji la Mbeya.
Maeneo ya ibada tulikwisha toa barua ambazo ndani yake zina maelekezo kuhusiana na dalili ya ugonjwa, namna ya kujikinga na hatua ya kuchukua.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Adolf Mbata wa TBC.
Asante Adolf Mbata. Na waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani amewatahadharisha wahandisi wa shirika la umeme nchini TANESCO na kueleza kuwa mvua isiwe kigezo cha kukatika kwa umeme mara kwa mara. Taarifa kamili na Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Kuna mchana, mvua na jua, laini ya Iringa idumu.
Ukosefu wa umeme katika baadhi ya mikoa umemlazimu waziri wa nishati kutembelea mabwawa ya kuzalisha umeme likiwemo la Kidatu.
Kuanzia Dodoma, Iringa mpaka Mwanza, maeneo mengi yalipata shida ya umeme unaotokea hapa Kidatu kwa sababu mitambo yetu ilizidiwa na maji. Itafurika mpaka juu, maanake hatuna uwezo wa kucontrol mitambo. Kwa hiyo kwa leo ameshuka, kwa hiyo uzalishaji unakwenda vizuri, isipokuwa kuna mashine moja ambayo bado ilikuwa imeathirika na wingi wa maji ambao wataalamu wetu wa shirika la umeme wanaendelea kukarabati na wameniambia watamaliza leo jioni.
Kuchelewa kwa ukarabati wa transfoma katika kituo hicho nacho kukamchefua waziri huyu.
Basi ni Tibea nchini. Ndio. Kwa hiyo tumeshafanya maridhiano na wapo kwenye mchakato kwa ajili ya
mchakato gani tena? Na yuko nje pamoja na hiyo corona, fanyeni utaratibu wowote transformer ifike hapa pamoja na hiyo corona. Hizi katumika corona ndio kama imechelewesha. Hapana. Corona imekuja juzi. Mashine imeanza kutengenezwa zamani, isiwe kisingizio. Nataka ndani ya mwezi ujao mashine ifike hapa ikiwa inafanya kazi.
Ongezeko la maji nalo likatolewa maelekezo.
Kwa nimetoa maelekezo kwa watu wetu wa TANESCO washirikiane na TANROADS na taasisi mbalimbali zenye vyanzo mbalimbali vya kutumia vifaa vya kudhibiti maji haya ya mvua kubwa. Na kwa maana hiyo tukifanya hivyo tunanusuru mradi wetu wa Nyerere.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Na taarifa Praxeda Mtani ndio inatimisha awamu ya pili ya taarifa habari katika Jambo Tanzania. Baada ya tafakuri, Anuari Mkama atakuwa hapa na wageni wa kwanza kwa siku ya leo.
Tafakuri baada ya habari.
Waswahili wana usemi ule wa hekima usemao kuwa kufa kufaana. Kwa kufa kufaana, wahenga wetu walikuwa na maana ya kwamba jirani yako au mwenzako akipatwa na matatizo au janga, unatakiwa umsaidie, umfae kwa hali na mali, ili hatimaye kwa rehema za Mwenyezi Mungu huyo aliyekumbwa na matatizo au majanga aondokane na adha zinazomkabili. Ni hivyo tu. Kufa kufaana haina maana ya kwamba unamtakia mwenzako mabaya ili hatimaye wewe unufaike kutokana na matatizo yanayompata. Unapomtakia mwenzako mabaya ili hatimaye wewe unufaike kutokana na matatizo yanayomkumba mwingine, wewe utakuwa ni sawa kabisa na mamba. Mamba ambaye mara zote anapomtafuna samaki au hata binadamu hutoa machozi ya uongo kama vile eti anakisikitikia kiumbe hicho anachokitafuna, wakati katika hali halisi machozi haya ni ya kinafiki, yaani ni machozi yanayoonyesha furaha kwa mamba juu ya samaki au binadamu anayemtafuna. Jamani, kufa kufaana ni kusaidiana katika shida na kamwe siyo kunufaika katika shida inayompata mwingine. Kwa nia njema kabisa, mara tu baada ya kugundulika kwa wagonjwa wa maradhi ya homa ya korona, serikali hapa nchini imetoa maamuzi mazito, ikiwa ni pamoja na kuzifunga shule zote za chekechea, msingi, sekondari hadi kidato cha sita na vyuo vyote. Serikali pia imesitisha mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu na hata baadhi ya michezo ikiwemo ligi kuu ya mpira wa miguu, lengo likiwa ni kunusuru uhai na maisha ya Watanzania kutokana na janga hili linalosababishwa na virusi vya korona. Tafakuri kwa dhati kabisa inaipongeza serikali kwa hatua hizo pamoja na nyingine ilizozichukua ili kukabiliana na janga hili la kimataifa, kwani hatua hizo zinadhihirisha ni kwa kiasi gani serikali hii inawajali wananchi, inawajibika kwa kiasi gani kwa Watanzania Na ni kwa kiasi gani inaweka mbele uzalendo, kwa maana ya kuthamini maslahi ya wananchi. Katika hali hiyo basi, tunaamini Watanzania wote, kila mmoja pale alipo na kwa nafasi yake, ataiunga mkono serikali kwa vitendo katika mapambano dhidi ya virusi vya korona, kwani vita hivi ni vyetu sote. Na tutambue kuwa idadi ya wagonjwa inaongezeka na si mtu mmoja tena kama ilivyoripotiwa hapo awali. Na wakati huo tunatoa rai kwa wafanyabiashara, hususan wale wanaouza vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa korona, zikiwemo dawa za kusafishia mikono na vifaa vya kuziba pua na midomo. Ndugu zangu, msitumie kipindi hiki ili kujinufaisha kibiashara, kutoongeza bei ya vifaa hivyo, kwani kwa kufanya hivyo mtakuwa hamna tofauti na watu wanaosema kufa kufaana, kwa maana ile hasi. Kwa kupandisha bei za bidhaa hizo itakuwa sawa na mamba anayetoa machozi ya kinafiki. Kwa kuongeza bei za vifaa hivyo mtakuwa mnapingana na jitihada za serikali za kupambana na virusi vya ugonjwa wa korona. Kwa pamoja tushirikiane na serikali katika kutokomeza virusi vya ugonjwa wa korona. Na Mungu ibariki Tanzania.
Na hiyo ndiyo tafakuri yetu ya leo.